Afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Tunahitaji afya iliyo njema, tunahitaji dua, tunahitaji uzima. So popote pale ulipo, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujalia afya njema na hatimaye unaweza kuendelea na harakati zako za kutafuta riziki kila siku. Moja kwa moja nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Na hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town, unahakikisha wewe hapo unakuwa wa kwanza, wa pili na watatu na wa mwisho anakuwa ni mtu mwingine. Moja kwa moja tunakwenda kwenye trending news ama tunakwenda kwenye info and all updates ambazo unazipata hapa hapa Pimbi TV, home of fact, home of busara, na mimi hapa ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact. Nikwambie tu ama nikuhabarishe ndugu mtazamaji, mfuatiliaji, Diamond Platnumz amezidi kuthibitisha ubora wake, ama kwa kifupi amezidi kusimika mizizi katika muziki wa Afrika na amezidi kusogea mbali zaidi na kuandika historia ama rekodi kubwa. Na hii nataka nikupashe kwamba Diamond Platnumz ameingia katika rekodi kubwa, na rekodi hiyo ni the top 10 most streaming Africa artist on Apple Music in June 2025 based on global trending like including, yani wanamuziki waliofanya vizuri katika digital platform hizi za Apple. Labda nikuhabarishe kitu kimoja kabla sijaenda kusomea top 10 ya Afrika ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri wenye streaming nyingi katika digital platform ya Apple, top 10 niko nayo. Halafu uangalie namna hawa wasanii ambao sisi huwa tunawaogopa na kuwaita wakubwa kwa sababu tunawaona wanatoka Nigeria, wanatoka Ghana, wanatoka wapi, Kongo, wanatoka sijui wapi. Tunawaona wakubwa, na Diamond Platnumz tunamuona kama ni mtu ambaye sisi tumemzoea. Hiyo ndo huruka yetu sisi wabongo. Lakini nataka nikwambie wanamuziki wakubwa unaowahofia wewe na kuwaogopa kutoka Nigeria na mabara mbalimbali, wao pia wanamuogopa Diamond Platnumz, Simba Chibude Chibudenga. Na ninaanza na top 10. Na hizi kelele nimewahi kuzisikia. Top 10, aliyeshika nafasi ya 10 anaitwa Tiwa Savage kutoka nchini Nigeria. Moja ya msanii ambaye anaogopwa na yupo katika lebo kubwa duniani, lebo ya Jay-Z. Ameshika nafasi ya 10 Tiwa Savage akipigwa gepu na Diamond Platnumz. Ameshika nafasi ya ngapi? Sijui. Make sure una stay there pale pale ili tuangalie namna ambavyo Diamond Platnumz amezidi kusumbua katika bara la Afrika. Hiyo ni nafasi ya 10. Nafasi ya 9, ladies and gentlemen, imeshikwa na Fally Ipupa kutoka DR Congo. Kuna ubishi nilikuwa na watu fulani wanabisha kwamba Diamond na Fally Ipupa nani anafanya vizuri, nani msanii mkubwa Afrika. Niliwahi kuwabishia watu nikawaambia Diamond ni mkubwa kuliko Fally Ipupa. Watu walitaka kunipiga makofi, lakini hizi digital platform zimeongea ukweli, na hizi data sio nazitoa mimi au nazitoa mtu fulani, ni hawa hawa wamiliki wa hizi digital platform wanaangalia kwenye chati zao nani anafanya vizuri, wanatoa takwimu. Nafasi ya 9 imekwenda kwake Fally Ipupa. Nafasi ya 8 inakwenda kwa Davido. Bado hawa wote hawajamfikia Diamond, hatujajua ameshika nafasi ya ngapi. Stay there, labda ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hata ya sita, sio ya saba, sijui. Stay there, make sure usiondoke. Davido ameshika nafasi ya 8 kutoka Nigeria. Imagine Davido bado amepigwa gepu kwenye streaming na Diamond Platnumz. Imagine. Na hapa nikikwambia Diamond ni mkubwa, watu watabisha. Diamond anafanya vizuri kwenye hii digital platform, watu watabisha kuliko Davido, kuliko Fally Ipupa. Nafasi ya 7, ladies and gentlemen, tunamuogopa sana Wizkid. Ameshika nafasi ya 7 kutoka Nigeria. Bado amepigwa gepu na mwanamuziki kutoka Afrika Mashariki Diamond Platnumz, Simba Chibude Chibudenga. Hiyo ni nafasi ya 7. Nafasi ya 6 imeshikwa na Amaarae kutoka nchini Ghana. Ladies and gentlemen, nafasi ya 6 hiyo kutoka nchini Ghana. Nafasi ya 5 inakwenda kwake Simba Chibude Chibudenga kutoka Tanzania. Ameshika kwenye top 10, ameshika nafasi ya 5, anazidi kusogea, ni nafasi ya 5. Nafasi ya 4 inakwenda kwa Tems kutoka Nigeria, na nafasi ya 3 inakwenda kwa Rema kutoka nchini Nigeria. Hapa sina ubishi. Nafasi ya pili inakwenda kwa Tyla kutoka South Africa. Huyu mwanadada anatisha kweli kweli namba zake kwenye digital platform. Na labda nikuhabarishe bado tukiwa kwenye nafasi ya pili, hizi digital platform ndio mahali ambako wasanii wanachukua pesa nyingi. Ukisikia msanii anafanya vizuri kwenye hizi digital platform, maana yake mkwanja ni mkubwa, anapokea pesa nyingi. Sasa Diamond kwa Afrika ameshika nafasi ya 5, kampiga chini Tiwa Savage, Fally Ipupa, Davido, Wizkid, Omah Lay wa Ghana. Hiyo ni nafasi Ya pili nimekuambia imekwenda kwa mwanadada Tyla, na nafasi ya kwanza, ladies and gentlemen, imekwenda kwake African Giant ambaye anaitwa kwa jina la Burna Boy. Huyu jamaa hana ubishi, ni mmoja wa wanamuziki ambao wanafanya vizuri kweli kweli na ni giant kweli kweli. Huyu jamaa muziki wake umepenya na unafanya vizuri. Sasa hapa ndipo ambapo nilitaka tufafanuane vizuri. Manake kuna wakati Mr. Pimbi mnaonekana kama ni kilopolopo, unaongea huna msimamo. Mimi sasa hivi nishatoka kwenye kubishana, nishatoka kwa kumpaka mtu mafuta kwa mgongo wa chupa. Mimi Mr. Pimbi nishatoka kule kwa kumsifia mtu sifa ambazo hana. Sasa hivi nimesimama, nimenyoka hivi kama rula. Huna huna, unayo unayo, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, sipindishi. Sasa haya, mmesikia jina la Harmonize hapo? Twendeni wote taratibu. Jina la Harmonize mmelisikia hapo? Jibu ni hapana. Jina la Rayvanny mmelisikia hapo? Hapana. Jina la Alikiba mmelisikia hapo? Jibu ni hapana. Nani kutoka Afrika Mashariki tumemsikia kwenye hii top 10? He is only the number one, Diamond Platnumz. Sasa tunaposema haturopoki, tunasema kwa takwimu, tunasema kwa vitu ambavyo viko wazi. Diamond ni mkubwa. Nikiwaambia watu Diamond ni mkubwa, tunakosea kumlinganisha na hawa wasanii wa humu ndani wa Afrika Mashariki. Tunakosea. Imagine Fally Ipupa, watu wangapi mnamuogopa Fally Ipupa? Watu wangapi mnamuogopa Davido? Kapitwa hapa. Labda nikusomee tena bango linasemaje? The top 10 most streamed African artists on Apple Music in June 2025. Jamani, Juni mnajua ni mwezi gani? Januari, February, March, Aprili, May, Juni. Mwezi wa sita. Yaani kuanzia hiyo Januari mpaka hii mwezi wa sita Diamond anashika top 5, yuko kwenye top 5 namba 5. Sio jambo jepesi, ni jambo zito. Kwa tunapokuwa tunasimama hapa tunazungumza, inabidi mfikie hatua mkubali uhalisia kwamba huyu jamaa ni mkubwa na ni mzito. Msipokubali, maana yake mnatupa wakati mgumu. Sasa mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini pia nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili wewe wa kwanza kupata notification. Hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update story zote za town, basi wewe hapo unahakikisha unakuwa wa kwanza kuzipata hizo story, alafu wa pili, wa tatu na wa nne na wa mwisho anakuwa ni mtu mwingine. Lakini pia make sure ume like, umeshare na umeweka comment yako hapo chini, utakuwa umetisha sana. Mimi ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Until next time, nikutakie siku njema. Ciao. Hala.